Yes, hii hapa ni Uni Media na kwa wale ambao tayari wamesha subscribe ni imani yangu kwamba wanaenjoy zaidi na zaidi. Sasa usiwache wenzako wakaenjoy tu afu wewe umekaa kama umezubaa zubaa. Kinachotakiwa na wewe subscribe YouTube channel yetu hapo, gusa neno subscribe, alafu turn on notification kwa kugusa alama ya kengele. Leo tuko DUCE kama nilivyokuambia tangia awali kwenye Msomi Forum. Hapa watu wanajifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ikiwepo utengenezaji wa sabuni, keki, batiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunapokuwa tunapata mafunzo kuna burudani zinatolewa na one of the best performance ambayo imefanyika katika ukumbi huu chuoni DUCE ni kutoka kwa mwanadada anaitwa Sara all the way from chuo cha Kampala ambacho kipo Gongo la Mboto, au sio bana? Sara, hongera kwanza kwa performance kali ambayo umefanya.
Asante.
Hebu tuambie kwanza imekuwaje mpaka ukapata mwaliko wa wewe kuja kufanya performance katika forum hii ambayo inafanyika leo?
Hey. Mimi kwa kweli nilipiga tu simu na mtu ambaye nilikuwa simfahamu kwa kweli. Kwa hiyo labda pengine aliona kazi zangu ambazo nishawahi kufanya huko, akatafuta namba yangu, ndo akanipigia. Ndo akaniambia kuna event hivi inafanyika DUCE, karibu tutakupa nafasi ya kuimba. Yeah, ilikuwa kama hivyo.
Kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kushuhudia leo ilivyokuwa ukiperform, hebu fanya kama unampatia vionjo ili aseme kweli kwa vionjo hivi performance inaonekana ilikuwa ni kali.
Okay. Zile kelele za mto hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Sabasi ungeneleza ule muda wangu, ningesoma ta gazeti, naona najidhaliti kutangazia umma napendwa, kumbe natendwa. Umewambia mashosti inakukosti, usipeni muda na mimi, umeniwekea nuksi, ona sipati mwenye upendo wa dhati. Osawa nimeumia ila nitazoea, wajua dunia duara nawe atakutokea. Mimi nakuombea Mola, oh, akuepushe madhara, maisha soma siara, ipo siku tanambia.
Bana, hilo vocals umelisikia, vitu vilivyokaa kama kuna mayai yanapita hivi yanakuja yanakataa. Sasa wewe ambao umemisi hapa, ukisikia siku nyingine kuna forum inafanyika usimisi, kwa sababu Uni Media tutakuwepo, lakini pia vitu kama hivi utaviona live, sio tena kwa kusimuliwa. Sara, umesikia kuhusiana na Uni Awards?
Yeah. Yeah, nimesikia kuhusu Uni Awards, nimesikia.
Imekuwaje? Umeshiriki au vipi?
Nilitry kufollow up hadi page ya Instagram, nilifollow kabisa. Nikapata mtu akana direct sema nikaa busy na mitihani. Kwa hiyo nikashindwa kushiriki. Ila I think next time nitashiriki.
Upo mwaka ngapi chuoni unaposoma na unasomea course gani?
Mimi nipo mwaka wa kwanza nachukua Medical Laboratory Science. Yeah, ndo nasoma hiyo course. Niko mwaka.
Hauhisi kama unajuta kuikosa labda kushiriki Uni Awards ya msimu huu?
Kujuta najuta kwa kweli. Maana nilikuwa natamani sana nionyeshe uwezo wangu, na kwa nilivyofuatia Uni Awards ni organization ambayo inafanya vizuri kwa kweli. Inafanya vizuri, nimefuatilia sana. Kwa hiyo nikafikiri nikishiriki pengine wangenipush mimi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yeah, hivyo ni vitu vingine ninavyofanya mbali na kuimba na kusoma.
Bana, huyo hapo ni Sara ambaye umemsikia kama alivyosema, inafikia kipindi anajuta yeye kutokushiriki Uni Awards.